Amina, mke wangu, nakuomba uje urudi tulee mtoto wetu. Yaani kuna siku mtoto ameungua, natamani hata kujiua. Yaani vitu vyote mimi nimekusamehe, naomba urudi uje tulee mtoto wetu. Napitia wakati mgumu sana, napitia wakati mgumu sana. Nimelelewa mimi kwa shida, tena naangalia mateso unayonipa sasa hivi ya shida sana. Mimi mtoto yatima, nionee huruma.
Jina langu naitwa Omari Ali Omari. Mimi nilikuwa mkazi wa Mwanza, nilikuwa naishi Mwanza sehemu moja inaitwa Kisesa. Nikapigiwa simu kuja kufanya kazi Dar es Salaam. Aliyenipigia simu anaitwa Abdalla Ali. Huyo Abdalla alinipigia simu akaniambia kuna kazi huku ya kufanya. Kabla ya kazi akaniomba 300,000. Nikawa nimemtumia 300,000 na akaniambia njoo uje ufanye kazi, kuna kazi imepatikana huku Dar es Salaam. Nilipomtumia ile 300,000 basi akaniruhusu nije Dar es Salaam. Nikamshirikisha mke wangu. Nilipomshirikisha mke wangu akakubali mke wangu twende Dar es Salaam, sababu Dar es Salaam kuna kazi nyingi na mimi nitapata kazi za kufanya hata biashara ndogo ndogo. Basi tukaanza safari ya kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Kabidi tuvumilie, akaniambia nivumilie. Nilivyovumilia ikafika mahala akawa pokei simu zangu mpaka sasa hivi. Basi tumekaa na mke wangu, nikaanza kutafuta vibarua vidogo vidogo. Baadaye mtoto wangu akaugua. Alivyougua mtoto wetu akawa amelazwa hospitali wa Ngoma. Amelazwa mtoto wangu siku 6. Siku 4 alilala mke wangu odini. Siku ya 5 mke wangu aliniambia amechoka kulala odini, nimpumzishe akalale nyumbani. Nilivyolala odini kuna kucha asubuhi, nampigia mke wangu aniwaishie uji wa mtoto, mke wangu hapatikani kwenye simu. Nikampigia kama mara 5 hapatikani, ikabidi nimpigie jirani. Nilipompigia jirani simu nikamwambia kamgongee mke wangu hapa niwaishie uji wa mtoto, simu yake haipatikani, labda imeishiwa chaji. Nimegonga kwako, mke wako hayupo na vitu vyote ndani havimo. Na kweli nilifika kule nyumbani sikumkuta mke wangu, kweli nilikuta kila kitu hakimo. Kwa Mtanzania yeyote mwenye uwezo wa kunisaidia au serikali ya hapa Dar es Salaam watakaoguswa na hili jambo wanisaidie, nina hali ngumu sana. Namba yangu ya simu ni 0791 83 98 67. Jina linakuja Mahangu Isa Blali.